Yako makusudi ya Mungu.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina
Wala haulinganishi na chochote. Tazama watoto wako tunanyenyekea miguuni pako, tunasema wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Baba, tumekuja kukuabudu wewe, tumekuja kukusikiliza wewe, kile ambacho ulichokusudia weze Bwana kusema nasi. Mungu, tunaomba uweze kuweka moyo wa kutii.
Moyo wa unyenyekevu, moyo wa kutamani kujifundisha zaidi, uachilie Roho wako Mtakatifu akapate kutufundisha. Asante kwa sababu upo, maadamu uko pamoja nasi. Acha mapenzi yako yakatimizwe, ukatimize yale kusudia siku ya leo, na sisi watoto wako tuko tayari kwa ajili ya kukusikiliza wewe Baba. Sifa na utukufu vyote vinakurejesha wewe, kwa sababu wewe ndio unastahili. Chapie Yesu makofi. Haleluya. Mungu wangu awabariki na ninawapenda katika jina la Yesu. Zaidi na zaidi, fungua masikio ya roho na fungua macho ya roho ili uweze kumsikiliza kile Mungu anataka kuongea na wewe siku ya leo. Praise Lord. Mungu ni roho, na kwa sababu yeye ni roho, anawasiliana na roho zetu. Amen. Narudia tena, Mungu ni roho, na kwa sababu yeye ni roho, anawasiliana na roho. Hatuwezi kumsikia Mungu kwa namna ya kimwili, bali tunamsikia Mungu kwa namna ya kiroho. Narudia tena, kuna masikio aina mbili. Kuna masikio ya nje na pia kuna masikio ya ndani. Masikio ya nje yanapokea kupeleka kwenye masikio ya ndani, na hayo masikio ya ndani ndio ambayo yanatakiwa kuhifadhi maneno ya Mungu ndani mwako. Ndio maana Yesu akasema, neno langu likae ndani mwenu kwa wingi. Kadiri ambavyo ulivyohifadhi maneno ya Mungu ndani mwako, ndivyo kiasi cha ongezeko wa Mungu ambao yuko ndani mwako. Kumbuka, neno maanake ni Mungu mwenyewe, na neno ndio ambao unaotia uzima ndani ya maisha yetu. Chapie Yesu Kristo. Haleluya. Kichwa cha somo kinasema aina tatu ya nguvu. Praise Lord. Aina tatu ya nguvu. Aina tatu ya nini jamani? Ya nguvu. Amen. Haleluya. Tunaenda kuangalia aina ya kwanza. Aina ya kwanza ni nguvu ya roho. Praise Lord. Aina ya kwanza ni nguvu ya nini? Ya roho. Aina ya pili ni nguvu ya mwili. Aina ya pili ni nguvu ya nini? Ya mwili. Aina ya tatu ni nguvu ya pesa. Amen. Aina tatu ni nguvu ya nini? Ya pesa. Mwanadamu siku zote maisha yake yanategemea anaweza kuwa na vitu vingapi? Tatu. Uwe na nguvu ni mwako. Ninaposema nguvu ya roho, maanake ni nguvu ya Mungu ambayo ikayo ndani yako, na uwe na nguvu ya mwili. Nguvu ya mwili itakuwezesha kuweza kusurvive kwenye mambo ya mwili. Mpaka umeweza kufika mahali hapa ni kwa sababu mwili wako uko na nguvu. Praise Lord. Mpaka unaweza kutembea ni kwa sababu mwili wako na nini? Una nguvu. Mpaka unaweza kwenda kufanya kazi za mikono ni kwa sababu unazo nini? Nguvu. Mpaka mimi ninaweza kusimama hapa nilipo ni kwa sababu nina nguvu za mwili.
Amen. Ningekuwa dhaifu nisingeweza kutoka huku mpaka nikafika mahali hapa. Lakini kwa sababu Mungu amenikirimia nguvu za mwili, na ndio maana nimeweza kufika mahali hapa. Yesu akasema, hamjui kuwa mwili wako ni hekalu langu? Haleluya, haleluya, haleluya. Akasema hamjui kuwa mwili wangu ni nini? Hekalu. Hekalu sharti liweze kuwa na nguvu ya mwili. Haleluya. Ikishakuwa na nguvu ya mwili, hata kama Mungu amekuita, ndiposa unaweza kufanya mapenzi Mungu aliyokuitia.
Oh yes.
Sijui kama unaelewa ambacho nachokwambia. Haleluya. Kwa kuwa makini sana na afya yako, ilinde afya yako, ithamini afya yako.
Oh yes.
Haleluya, haleluya. Maana afya yako ikiwa haiko vizuri, huwezi kufanya jambo lolote.
Kweli.
Praise the Lord. Kama unaelewa, punga mikono katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio maana Yesu anasema nimekuja ambao waliokuwa dhaifu ili waondoke katika nini? Udhaifu. Haleluya. Yesu alikuja na vitu vingapi? Viwili. Kukupatia neema ya wokovu. Na pia kukupatia neema ya kukombolewa katika mateso ya kimwili. Na ndio maana kuna watu aina mbili walikuwa wanamwendea Yesu. Watu ambao walikuwa wanahitaji uponyaji walikuwa wanapata uponyaji. Watu ambao walikuwa wanataka uponyaji wa roho walikuwa wanapata uponyaji wa nini? Roho. Kuna mahali Yesu aliwaambia watu umesamehewa dhambi, na kuna mahali ambapo alikuwa anawaambia umeponywa. Praise the Lord. Narudia tena, kuna mahali alikuwa anawaambia umesamehewa nini? Dhambi. Na kuna mahali ambapo alikuwa anawaambia umefanyaje? Umeponywa, umepona. Kumbe afya ni muhimu. Praise the Lord. Kwa tutaenda kuangalia kuanzia sehemu ya kwanza. Nadhani hatutaweza kuyamaliza yote hivyo vipengele vitatu. Amen. Pale Mungu atakuwa amekusudia kuwa tuishie kwenye hicho, ndio tutakapoweza kuishia hicho. Amen. Kipengele cha kwanza tunapoangalia nguvu ya Roho. Amen. Kipengele cha kwanza tunaangalia nguvu ya nini? Angalia katika kitabu cha Methali. Methali 28. Amen. Methali 28 jamani, mstari wa ngapi? Wa kwanza. Kitabu cha Methali aya ya 28 mstari wa nini? Wa kwanza. Mimi huwa napenda kusoma na watu, kama umeona naomba kusoma. Aya ya 28 mstari wa wangapi ambao kama umeona naomba uweze kusoma neno la Mungu.
Anasema Methali sura ya kwanza mstari wa 28
Methali 28 aya ya 28 mstari wa kwanza.
inasema, waovu hukimbia wasipofuatwa
Waovu hukimbia wasipofuatwa
na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba.
na mtu. Napenda sana hicho kikweli. Anasema bali wenye haki ni wajasiri kama nini?
Oh yes.
Simba.
Rudia tena hicho kikweli dada.
Waovu hukimbia wasipofuatiwa
Waovu hukimbiwa wasipofanyaje?
fuatiwa na bali wenye haki ni wajasiri
Ehe. Bali wenye haki ni majasiri kama nini?
kama simba.
Kama simba. Chapia Yesu makofi. Haleluya. Hapo Mungu amegawanyisha makundi mangapi? Mawili. Kuna kundi la watu ambao wanamcha yeye na kuna kundi la watu ambao wasiomcha yeye. Amen. Mungu anasema kundi ambalo la watu wasiomcha wanakimbia hata wasipokimbizwa na nani? Lakini waliokuwa wenye haki wao ni majasiri kama nini? Kama simba. Maana yake hawaogopi kitu chochote, hata kama wakipitia changamoto, hata kama wakipitia mateso, Wake ndivyo alivyo. Siku zote wanasema hivi, nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Usisubiri mpaka mtu aweze kukutabiria. Nabii wa kwanza ni wewe mwenyewe. Unaona nini ndani mwako? Unaona ni maskini wa kutupwa, unaona ni mtu wa hali ya chini, unaona utatoka kwenye tatizo, unaona utabaki kama jinsi ulivyo. Kile ambacho kiko ndani yako ndicho kitakacholeta matokeo ya nje. Praise God. Sijui kama unaelewa. Wangapi wanaelewa kile ninachokwambia? Haleluya. Huwa napenda kusema hivi, usipojikubali hakuna habari za kujikubali. Yesu akasema hivi, akusubiri mpaka aweze kumwamini. Haleluya, haleluya. Yeye anasema ni wa kuamini, wa kuaminiwa siku zote. Haleluya. Sijui unaelewa. Akasema kama hamwamini basi ziaminini kazi nini ninazozifanya. Haleluya. Hivyo ambavyo ulivyo, neno la Bwana linasema mtu yoyote asije akakudharau, asiudharau ujana wako, asikudharau jinsi ulivyo. Mungu amekuita akikuaminia, amekutoa huko akikuaminia. Wewe ni hodari, wewe una nguvu, una uwezo wa kubadilisha mahali ambapo mambo yaliposhindikana, wewe ukasababisha mambo yawezekane. Neno la Bwana linasema inawezekana kwake yeye aaminiye, inawezekana kwake yeye aaminiye. Unaamini ndani nini? Ni kitu gani unachoamini? Ni kitu gani unachoona? Haleluya. Mwambie jirani yako aisee, usinione jinsi nilivyo, wala usinidharau. Kwa majira yajayo utanishangaa, sitabaki kama nilivyo. Ngoja nikwambie, siku zote Mungu huanza na vitu vilivyodharaulika. Amen. Mungu hababaiki na watu wenye nguvu za mwili au nguvu za utajiri. Masikini wa leo ndio tajiri wa kesho. Ambaye hana pesa kesho atakuwa na pesa. Ambaye hana mtaji kesho atakuwa na mtaji. Ambaye hana biashara kubwa kesho atakuwa na biashara kubwa. Ambaye anapanga nyumba kesho atanunua uwanja na kesho atakuwa na nyumba yake. Ambaye aliyodharaulika kesho ataheshimishwa. Maana ni kawaida ya Mungu ambaye anamtumikia, anamtoa mtu mavumbini, anakutoa chini, anakuketisha na wako. Inuka ukangaze, inuka ukangaze, inuka ukangaze, maana nuru ya Bwana imekuzukia, maana nuru ya Bwana imekuzukia. Mtu mwenye nguvu ya roho huleta matokeo mahali ambapo hakuna matokeo. Sijui kama unanielewa ambacho nakwambia. Narudia tena, mtu mwenye nguvu ya roho huleta matokeo mahali hakuna matokeo. Mtu mwenye nguvu ya roho haangalii kama ni sifuri, haangalii kama una kitu, bali yeye kwa sababu ana nguvu ndani mwake atasababisha mahali ambapo hakuna kitu ili kuweze kuwa na kitu. Praise God. Haleluya. Sijui kama unaelewa. Andika kwenye pointi. Pointi ya kwanza inasema hivi: haki ni kustahilishwa kupata tuzo fulani baada ya kufanya vyema au vizuri. Tunaposema haki, maana tumesoma pale mwingine anasema mtu mwenye nini? Haki.
Lishwa kupata nini? Tunzo fulani baada ya kufanya vyema au vizuri. Amen. Unajua Mungu anachoongea? Mungu hawezi kuja kuwekeza vitu vyake kwa mtu ambaye asiyojielewa.
Yes.
Praise Lord.
Amen.
Narudia tena, Mungu hawezi kuwekeza vitu vyake kwa mtu ambaye asiofanyaje. Hivi nafikiri anaposema bali mwenye haki ni kama nini jamani? Ni jasiri kama ni mtu wa kawaida, ni mtu ambaye analialia huyu, akipita kichangamoto tu kidogo nalia. Siku moja Mungu alinifundisha kitu, akatolea mfano kwa watoto, akanipeleka akanikumbusha wakati tuko watoto, kulikuwepo kuna mtoto mmoja alikuwa amedekezwa sana. Yule mtoto ukimgusa tu anajiliza tu. Sasa na sisi kwa sababu tulikuwa tumemwona namna yake jinsi alivyo, kila wakati tulimgeuza kama ngoma, tunaenda tunamfinya, tukimfinya kila kifanya, sisi tunaona nini? Ni raha, ni mchezo. Amen. Sio, mnaelewa? Tunaona ni raha, ni nini? Kwa sababu sio jasiri, hawezi kujisimamia mwenyewe. Sasa akikutana na watu ambao ni wajanja, lazima watamwonea. Mungu akaniambia, akanitolea mfano, akaniambia kitu. Shetani ana kawaida, unaweza kuwa unapitia kitu jaribu lolote, akiona unateteleka, unalialia, anaendelea kuongeza spidi ili uendelee kufanyaje? Kulia. Sio kama Mungu anachokolesha, sio kama Mungu anachokwambia. Wangapi wameelewa Mungu anakwambia? Anaongeza spidi, unafanyaje? Usitegemee machozi yako ndiye atakayesababisha uweze kutoka kwenye tatizo. Halo, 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 halo. Narudia tena, machozi yako hayatakutoa kwenye nini? Kwenye tatizo. Lakini shetani akiachilia teso kwako, wewe ukasema hakuna kama Mungu, utabaki kuitwa kama Mungu. Hata hili ambalo unalopitia ninajua linapita tu. Shetani anakuogopa. Amen. Na ndio anasema wenye haki hata kama wakikimbizwa wao nini? Hawakimbii. Maanake hawaogopi. Anasema ujapopita kwenye bonde la uvuli, lakini hutafanyaje? Hutaogopa mabaya. Ni kwa nini huogopi mabaya? Kwa sababu unajua ambayo yuko nao ndani yako ni mkubwa kuliko changamoto yako unayopitia. Haleluya. Na Mungu ambacho anachoambia nikwambie siku ya leo, Mungu hutenda kazi na watu ambao ni hodari. Narudia tena, kila ambacho Mungu nasikia ananiambia nikwambie, anasema hivi, yeye hufanya kazi na watu hodari. Hamaanishi hodari wa kimwili, anamaanisha hodari wa kiroho. Maana kama ni hodari wa kimwili, wapo ambao ni mabausa wana misuli minene. Amen. Ni mabausa wana nini? Wana misuli minene. Kwa lugha nyingine au Tanzania wanasema ni mbavu. Amen. Ukimwangalia chesti chake unasema yeye. Ukiangalia kono lake unasema yeye. Amen. Kwa mtazamo wa kibinadamu unaogopa, lakini shetani akitupa bakora kwako, nguvu ya kimwili haimsaidii. Amen. Haleluya. Nguvu ya kimwili haifanyeje? Neno la Bwana linasema yeye huwapa nguvu wale Sijui kama unaelewa, sijui kama unaelewa ambacho unachokwambia. Ukitaka kuwa na biashara, yaani chochote ambacho unachokitaka uweze kukimiliki katika ulimwengu huu, lazima uweze kuwa na nguvu. Ni kwa nini Mungu anakuambia jambo hili? Mtu halisi hayuko nje. Ukiniangalia mimi, wewe hujamwona Neema. Neema halisi yuko ndani, unaona boti la nchi. Praise Lord.